Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, mbunge wa Lupembe, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Lupembe naomba swali namba 215 sasa lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, mbunge wa Lupembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwaka 2020 thamani ya zao la parachichi katika soko la dunia linakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 4,800. Kwa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, soko la parachichi linakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 254. Aidha, nchi yetu imeendelea kufanya vizuri katika uzalishaji wa uuzaji wa zao la parachichi katika masoko ya ndani na kimataifa kama vile Umoja wa Ulaya, China, India na Kenya. Hivyo, mwaka 2020 kiasi cha dola za Kimarekani milioni 8 zilipatikana kutokana na wastani wa kiasi cha tani 4,000 zilizosafirishwa katika soko la kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini na ufanyaji wa biashara kwa kushughulikia kero zitokanazo na ukadiriaji na ukusanyaji wa kodi usio rafiki, upatikanaji mgumu wa ardhi unaochukua muda mrefu kwa ajili ya uwekezaji, changamoto za upatikanaji wa vibali vya kazi na ukaazi, na kuondoa tozo mbalimbali ambazo ni kero katika serikali za mitaa. Hadi sasa jumla ya tozo 273 ambazo zilikuwa kero kwa wawekezaji zilifutwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza sera ya uwekezaji, serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kutoa vivutio kama vile misamaha ya kodi kwenye makasha majokofu, yani cold rooms, yanayotumika kuhifadhi mazao ya bustani ikiwepo zao la parachichi. Aidha, serikali ina mpango wa kujenga chumba baridi katika uwanja wa ndege wa Songwe ambapo ndege za kimataifa zinazobeba mizigo zitaanza kusafirisha parachichi na mazao mengine ya matunda na mboga mboga moja kwa moja kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Vile vile, serikali imepanga kujenga jengo lijulikanalo kama ukanda wa kijani katika bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa na mazao yanayoharibika mapema ikiwepo zao la parachichi. Jitihada nyingine ni pamoja na kutafuta masoko ya nje, kuhakikisha upatikanaji wa mbegu bora, kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji, uhifadhi, uchukuzi na usafirishaji. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote ikiwemo sekta binafsi katika kukuza uwekezaji wa zao la parachichi.
Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru pia kwa majibu mazuri ya serikali kuhusu swali hili. Ninalo swali moja tu la nyongeza Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa zao hili la parachichi limeanza kupata msukumo mkubwa na wananchi wengi wanaendelea kulima zao hili katika mikoa mbalimbali hapa nchini, ikiwemo mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, hasa katika mikoa ya Mbeya, mikoa ya Njombe, mikoa ya Songwe na Rukwa. Na wananchi wengi wanalima zao hili kwa njia za asili bila kufuata taratibu za kilimo bora. Je, serikali haioni haja sasa kulisimamia zao hili kwa ukaribu ili wakulima walime kwa tija kwa kuzingatia kilimo bora cha parachichi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji, Mheshimiwa William Tate Olenasha, majibu kwa swali hilo muhimu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Enosh kama la nyongeza kama ifuatavyo. Ni kweli kama nilivyosema kwamba zao hili la parachichi ni kati ya mazao ambayo kwa sasa kwa kweli yameleta matumaini makubwa kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi wetu. Na ndio maana kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, serikali imeanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza wakazalisha zao hili kwa wingi zaidi na katika mazingira bora zaidi ili kuweza kukidhi ushindani uliopo kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba sehemu ya mkakati huo ni pamoja na Wizara ya Kilimo kuanza kujikita kutayarisha mkakati wa kulima mazao ya mboga mboga, mkakati unaoanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2030, ambao pamoja na mambo mengine utahakikisha kwamba kunakuwa na mbegu bora, kunakuwa na kilimo ambacho kinakuwa na tija, lakini pia serikali imeanza kuangalia zaidi katika masoko hayo ya kimataifa ambayo tumesema kwa kweli ni mengi. Ukijaribu kuangalia uzalishaji wetu bado ni tani 4,000 wakati dunia nzima zinahitajika zaidi ya tani milioni 2. Kwa hiyo fursa bado zipo, na ndio maana tumeweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaweza kuzalisha kwa ubora zaidi.